Marehemu. Lakini pia nitoe pole pia kwa Watanzania na wanajimbo la Isimani kwa namna ambavyo amewatumikia kwa muda mrefu na kwa uadilifu mkubwa. Lakini jambo lingine ni kwamba niseme tu kwamba ninamfahamu sana Mheshimiwa marehemu Waziri Lukuvi kwa sababu wizara yetu ya Katiba na Sheria imekuwa ikifanya naye kazi kwa karibu sana, kwa sababu sisi ni waandishi wa sheria za nchi hii, na mara nyingi sheria zinatokana na sera, na sera, yeye alikuwa ni waziri wa sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa karibu na ni mtu ambaye ni coordinator. Mimi niseme ni kwamba ni muunganishaji. Yaani unajua ukifika unakutana na mtu ambaye ukiona kuna jambo gumu mkabidhi Mzee Lukuvi, atalifanyia kazi na litakwisha. Lakini jambo lingine alikuwa na uwezo wa kushauri. Sisi viongozi wenzake tulikuwa tukiwa tuna jambo lolote gumu kidogo, tulikuwa tuna uwezo wa kukutana naye, na wakati mwingine anaweza akakuita tu mkakutana, akasema bwana, kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo ushauri wangu kama kaka yako, kama baba yako, kwamba fanya hili na hili na hili, utakuwa umeshaondoka hapo salama. Kwa hiyo mimi binafsi nimemfaidi kwa sababu tangu nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya alinishauri mambo mengi na niliyafanikisha, hasa kwenye kutatua migogoro ya ardhi akiwa waziri wa ardhi kipindi hicho. Lakini namba mbili, nikiwa sasa hivi kama waziri wa Katiba na Sheria, tumekuwa vikao vingi tukifanya naye yeye, kwa sababu unapozungumzia ofisi ya waziri mkuu ndo kamusi pia kwenye nchi yetu. Kwa hiyo utakuta kuna vitu vingi vya kujadiliana, vio vya kisera, vio vya kibunge. Lakini pia majuzi tu hapa ndo nimepokea barua yake ya namna ambavyo natakiwa maswali ambayo nimeletewa kwa ajili ya kujibu kwenye bunge lijalo nazo tarehe 31. Na jambo jingine, Mzee Lukuvi alikuwa na msimamo katika kazi. Akiona ni jambo lina maslahi mapana kwa nchi, atasimamia msimamo huo, na amefanya hivyo kwa muda mrefu na sisi tumejifunza kwake. Na jambo jingine namzungumzia mzee wetu Mzee Lukuvi, ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo. Maendeleo kwa maana kwamba maendeleo yake binafsi, lakini pia maendeleo ya watu wengine na maendeleo pia ya serikali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nimeweza kufanya naye, na vikao vingine hatuna hata siku tatu nyuma tumefanya kikao tarehe 10 na takriban tarehe 17 18 tumefanya kikao Dar es Salaam, na yeye akiwa kama mwenyekiti wa hicho kikao. Baada ya kutoka kupokea tume ya ambazo ameunda Mheshimiwa Rais za kushughulikia masuala ya kodi, tulivyotoka pale tukaenda kufanya tena kikao kingine ofisi ya Waziri Mkuu, ambacho hicho kikao yeye ndo alikuwa anaongoza hicho kikao. Kwa hiyo namfahamu kwa maana kwamba nimefanya naye kazi kwa karibu sana, kwa sababu wizara yetu ya Katiba na Sheria imefanya naye kazi kwa karibu, kwa sababu mambo mengi mtambuka, mambo mengi yanahusu serikali yanapita kwake, na sisi tumekuwa tukitekeleza na tukiwa tunashirikiana naye. Kwa hiyo niseme kwamba, na jambo jingine, juzi juzi tumeshiriki kikao cha pamoja kuhusu mgogoro wa Sabato, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alituelekeza tuweze kuweza kulishughulikia hilo jambo tukiwa na mkurugenzi mkuu wa RITA, nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, mahusiano, kazi na ajira, Mheshimiwa Deus Sangu, na yeye mwenyewe waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu, waziri wa Katiba na Sheria na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo tulikuwa watu kama wanne watano hivi, tulifanya tena kikao na yeye akiwa anatucoordinate. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi alikuwa ni coordinator wa wizara zote za kisekta, na amekuwa akihakikisha kwamba hakuna jambo linakwama kwenye upande wa serikali. Na nimemfaidi siku moja, kulikuwa na jambo moja ambalo ninaweza niliseme. Kuna jambo alikuwa analitetea na lilitusaidia na lilifanyika vizuri sana. Mawazo aliyoyatoa yeye yalivyotekelezwa na yamesaidia na wananchi wamefurahia hilo jambo. Ila siwezi kulitaja kwa maslahi mapana ya serikali. Kwa hiyo niseme tu kwamba mambo mengi mimi nimejifunza na nimeona kwa namna ya uongozi wake.
Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuunganisha watu hata kama walikuwa na migogoro mbalimbali. Amewahi kunipa visa viwili vitatu vya viongozi wakubwa, yeye alikuwa msuluhishi. Sasa unaweza kaona kwamba huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa na vipaji ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi natamani kwamba tuige yale ambayo ameyafanya, na pengine hatutafikia asilimia zote, lakini angalau yale ambayo yeye alikuwa akiyafanya, basi viongozi wenzangu na mimi basi tujaribu kuyaenzi hata yale machache ambayo tuliona uwezo nayo. Ukweli ni kwamba tunaposema kwamba pengo halizibiki, wengine wanasema pengo hili halizibiki, baadaye linazibwa, lakini hili ni pengo lenyewe hasa. Hili ni pengo, hili kweli ni pengo. Tuongee ukweli, yani swala ambayo sio siasa. Sio siasa. Hili ni pengo kweli, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tulionaye tulikuwa tunafanya naye kazi, tunajua kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anavifanya, mtu mwingine kuvifanya inahitaji utashi wa hali ya juu sana. Asante sana, shukrani. Nadhani nimewapa vitu.